Okay, alright. Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Nataka nishukuru viongozi wa Western. Nataka nishukuru Mheshimiwa Edwin Sifuna, Osotsi na Wamboka kwa sababu ni lazima serikali ikifanya kitu lazima ihusishe beneficiary ama wananchi. Penye nilisikia viongozi wakisema akiwemo pia Okiya Omtatah, senator wa Busia. Mimi nataka niseme, mimi kama Nuru Okanga, kijana mdogo ambaye sina kitu yoyote, lakini niko na sauti ya kuongea. Sina pesa yenye watu wengine wanasema ni sawa, but majaliwa ya Mwenyezi Mungu in future, hizo pesa ambao mnashinda mkisema mimi ni ombaomba, mimi ni beggars, siku moja nitakuwa nayo na pia mimi nitasaidiana, kwa sababu najua hii maisha ambayo inapitia saa hii, kuna mtu mwingine pia wakati nitakuwa nimepata, kuna mtu mwingine atakuwa anapitia, na pia mimi venye nasaidiwa saa hii ndio venye pia mimi nasaidia. Mimi sio ati nasaidiwa tu na sisaidii. Kuna watoto nasomesha kule nyumbani, nalipa school fees. So mimi nataka niambie viongozi wetu Edwin Sifuna, Osotsi, Senator wa Busia Okiya Omtatah na yule MP wa anaitwa Wamboka na Eugene Wamalwa na Senator Cleophas Malala, former Senator Cleophas Malala na George Natembeya. Nataka niwaambie mandugu zangu, nyinyi mko pale juu na mnajiweza, si ati hamjiwezi. Nyinyi mkiwa pale juu na mnajiweza, mimi nataka muhakikishe Waluhya wako pamoja, kwa sababu in Western Region tuko na shida kubwa sana. Na nyinyi kama viongozi mkianza kugawanyika, angalia Mount Kenya venye Gachagua ameiweka. Mimi nataka nyinyi mkae pamoja tafadhali, kwa sababu nyinyi msipokuwa mmekaa pamoja, maindustry in Western zitaisha, na hiyo ndio watu wetu watabaki kuombaomba, watu wetu watabaki kupiga kura madoadoa. In Mount Kenya kampuni ziko na watu wanajiweza, ndio unaona wanapiga kura block. Mumesema ya kwamba mtakuwa na maandamano kule Western next week. Mimi ningependa nikuwe part of kwa hiyo maandamano, kwa sababu mimi nia yangu ni kuhakikisha in Western Region watu wako na kazi na watu wanajiweza, na vijana wanachapa kazi, wamama wanachapa kazi, wazee wanachapa kazi. Hii mambo ya watu kuja kutupangia na hii shida zote ambazo tunaona saa hii zinaletwa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Saa hii hawaongei kwa sababu wameshawekewa pesa kwa akaunti, hawaongei. Sijasikia Wetangula ama Mudavadi akitoka nje kusema ya kwamba hiyo mashini venye court order ilitoka serikali isikodeshe hiyo, serikali pia hata kama sisi tuko ndani tufate sheria. Hawajaongea kwa sababu hawa watu wawili ndio shida in Western Region. Hawa ndio wameleta umaskini nyumbani, hawa ndio wameleta watu wetu wamekuliwa na madudu, ndio wameleta watu wetu hata hawezi vaa slippers kwa miguu, ndio wamefanya vijana kule nyumbani hawawezi oa, wamefanya kule nyumbani vijana hawawezi lipa mahari, wamefanya kule nyumbani vijana wanatembea na longi moja shati moja kila siku, ati wanataka ukiwaona kwa stage utoke mbio wawache 1,000. Hiyo maisha ndio mimi naambia vijana wa Western, msipochanuka, msipotoka kwa ujinga, nyinyi watu wa Bungoma. Mimi nashukuru kuna kiongozi mmoja pale Bungoma alisema ya kwamba kama Ruto ataendelea kupeana makampuni zetu kule nyumbani, Webuye Pan Paper ilipeanwa, Nzoia imepeanwa. Alisema kama Ruto anaendelea na hiyo tabia, ini magharibi hakuna kura atapata. Na mimi nataka niambie watu wa Bungoma, kwa sababu nyinyi ndio mnakuanga na akili ingine ya ujinga ati baba wa Roma. Baba wa Roma na mnatembea na slippers imetoboka. Baba wa Roma na hamwezi weka chakula kwa meza. Baba wa Roma na hamwezi lipia mabibi zenyu mahari. Baba wa Roma na hata wengine hamuna mabibi. Baba wa Roma wengine mumekuwa viwete. Baba wa Roma nyinyi wengine hata mjajenga na mnaita baba wa Roma. Baba wa Roma amewasaidia nini? Leo hii huyo baba wa Roma ni speaker.
Spika ako na uwezo ya kwenda kwa hizi makampuni Nairobi na kusema ya kwamba niko na watu 20 nataka waingie kazi, na watu wanaingia kazi. Amewasaidia nini? Ama ni ile wakati mmeona Wetangula nyumbani ni ile siku matanga iko, na ile siku pia mnamuona kwa ground ni ile siku amekuja kupanga vijana mkuje mpige Natembeya asiingie hapa. Mimi nataka niambie nyinyi vijana wa Wetangula, siasa kama hiyo haitawasaidia kitu yoyote. Siasa kama hiyo itafanya mkuwe umaskini kubwa pale Bungoma. Nyinyi mnasikia vizuri wakati Webuye Pan Paper chuma zinapiga kutu. Kampuni ambayo ilikuwa imeajiri watu 15,000 leo hii hata haina mtu mmoja, imefungwa. Alafu mnakuja kusema ati Baba Roma akisema amesema. My friend, nataka niambie nyinyi vijana, na mimi nataka nishukuru kwa sababu sio vijana wote Bungoma wanaimba Baba wa Roma. Ni wachache sana wale hawana akili, wakumbavu, wale ambao hawajaoa au ndio wanaimba Baba wa Roma. Ukiona mtu anaimba sahi Baba wa Roma ni mtu hana familia. Yeye akitoka ametoka na tumbo yake, anaenda kwa hoteli, anachomea chapo ya 30, anakula, analala nayo. Lakini yule mtu ako na familia, analipa school fees, hawezi tambua Baba wa Roma na hawezi tambua Musalia Mudavadi. Hawa watu wawili wametuletea shida Western, umaskini imejaa. Nataka nishukuru George Natembeya kwa sababu George Natembeya ni mtu anaongea mambo ya Western region ama Western kaunti zote, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga na ikiwemo Trans Nzoia. Mimi nataka nikushukuru Gavana George Natembeya kwa sababu umeonyesha nia ya kuunganisha Waluhya pamoja. Na mimi nataka niambie Wetangula na Mudavadi, wakati wenu umeisha. Wakati wenu umeisha. Ni wakati wa vijana, na vijana wako na wako imara. Sisi hatutakubali makampuni zetu zikodeshwe kwa miaka 30 na nyinyi mko hapa. Mnatuambia ati Muhindi hajanunua kampuni, amerendisha hiyo kampuni for 30 years. 30 years Musalia Mudavadi utakuwa 30 years really. Saa hii uko na 76. 30 years utakuwa. Niambie kama si kuacha shida kwa hii kizazi ambayo inakuja. Nataka niwaeleze nyinyi wakina Musalia Mudavadi na Wetangula, zile vitu mnafanya zitakuja kuwahukumu baadaye. Na nyinyi viongozi ambao mko wachanga, Cleophas Malala, Edwin Sifuna na George Natembeya, Eugene Wamalwa na Senator wa Busia Okiya Omtatah, Osotsi, muungane. Caleb Amisi, muungane. Nyinyi bado mko wachanga sana kwa hii siasa. Kwa nini mnakubali kugawanyishwa kwa sababu ya pesa? Kwa nini mnakubali kugawanyishwa? Western sasa tuko na wale vijana ambao wanaweza simama watoe direction na Kenya mzima ielewe Western vijana wameongea. Angalia huyu kijana kama Cleophas Malala, PK Salasya, Osotsi, Caleb Amisi, George Natembeya, Edwin Sifuna, George na Eugene Wamalwa, Nuru Okanga, Okiya Omtatah, watu 9 ambayo inafaa tukuje pamoja. Mnaweza kuwa mnanidharau mimi sina pesa. Sawa, simfanye hiyo mkutano yenu muelewane, mimi nitawajoin. Sio lazima mtu akuwe na pesa ndiye aonekane. Fanyeni hiyo mkutano mkuu coalition, mimi nitakuja kwa back ni wajoin pale, ili Kenya in Western tukue na sura mpya kwa uongozi. Tukue intact, tukue block pale Western. Western isikuwe ni kama sitting room, kila mtu anaingia. Sitting room hata ukiwa na malaya unakulia tu sitting room. Bedroom ni ya wazee. Kitambo ingie bedroom lazima ukuwe umepewa authority, na bedroom inafungwa, na mwenye anabaki na kifunguo ni mama na mzee, hata watoto hawana kifunguo. Kwa nini tusiungane in Western? Tujue njia ni hii. Makampuni zetu zinaenda, tunaangalia. Na mimi nataka niambie, kuna seneta mwingine hapa Cherargei. Nataka niambie, na huyu juzi alikuwa anabishana na Edwin Sifuna. Nataka nikwambie my friend, wewe senator, fanya kazi yako ya senator. Kabiliana na mambo ya Nandi, wachana na mambo ya Western. Wachana na mambo ya Western tafadhali.
Sisi hatutakubali jamii zingine kukuja kupiganisha jamii ya Mulembe. No, enough is enough. Hiyo wakati mmetutumia imefika mwisho. I rest my case. Thank you very much.